Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe lenye rangi nyekundu, kisha itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa sababu utakuwa wa kwanza kupokea taarifa zenye umakini, ukweli na uhalisia. Asante. Hatimaye siku ya jana tuliweza kuishuhudia klabu ya soka ya Simba katika uwanja wa Lake Tanganyika Kigoma, waliweza kutoa ubingwa wa Azam Federation Cup, na ubingwa huu wameweza kuutetea baada ya kuuchukua msimu wa mwaka jana. Kwa hiyo tunaona Simba imeweza kufanya poa siku ya jana kupitia kwa goli la kiungo mkabaji Tadeo Lwanga, aliweza kuisaidia Simba kuondoka vifua mbele ya mahasimu wao Yanga Sports Club. Lakini kwa upande mwingine tumeweza kushuhudia watu wengi wameweza kuipongeza Simba Sports Club kutokana na jinsi ambavyo wamefanya vizuri. Ukiangalia ni timu ambayo msimu huu iliweza kuwa bora zaidi. Tukiangalia waliweza kufanikiwa tena kutetea kombe la Ligi Kuu Tanzania Bara VPL kwa mara 4 mfululizo, bila kusahau Simba wameweza kutoa kombe la Ngao ya Jamii, kombe la ufunguzi wa ligi ile, na Simba wameweza kutoa kombe hili la Azam Federation Cup, na bila kusahau Simba waliweza kufanya vizuri katika kombe lile la mabingwa barani Afrika, waliweza kufanikiwa kufika mpaka hatua ya robo finali. Tunaweza kusema kwamba katika kizazi cha Simba hiki ndicho kizazi bora kuwahi kutokea ndani ya kikosi cha Simba Sports Club katika miaka yote tokea timu ya Simba ianzishwe. Sasa baada ya mchezo kumalizika, tumemshuhudia msemaji wa klabu ya soka ya Simba anayefahamika kwa jina la Haji Sunday Manara, kwa upande wake ameweza kufunguka maneno mazito licha ya ugomvi uliopo baina yake na kiongozi Barbari, kwa sababu tumeweza kumshuhudia Manara hakuweza kuwa sehemu ya kikosi cha Simba kilichoelekea kule mkoani Kigoma. Manara ameweza kufunguka maneno mazito. Cha kwanza, baada ya mchezo kumalizika, ameweza kuongea na kusema kwamba namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kile Simba ambacho wamekipata na wameweza kutetea tena kombe hili kwa mara ya pili. Lakini baada ya hapo Manara akaanza kutupa kijembe kwa masimu wao Yanga Sports Club. Cha kwanza siku ya jana huyu ni afisa ushawishi ndani ya kikosi cha Yanga Antonio Nugaz aliweza kuonekana akimwaga machozi sana baada ya Simba kuibuka mabingwa wa kombe lile la FA. Sasa Manara aliweza kuposti kwa clip kidogo kimuonyesha Nugaz akiwa analia, kisha akaandika hivi: basi ghafla najikuta na ukota bukubuku kama sita hivi, kumbe ilikuwa ndoto bana, ila kuzinduka sinajikuta nimejinyia ukweni poa, lakini yote maisha. Ni maneno mazito hayo, akijaribu kumwambia Antonio Nugaz kwa kumwaga machozi mbele ya halaiki kwa sababu ya Simba kufungwa. Lakini kwa upande mwingine tumeweza kushuhudia baada ya mchezo kumalizika tena Manara siku ya leo ameweza kutoa tena maneno mazito baada ya Simba kushinda. Manara ameweza kusema hivi: nahusia tena tujikite katika kusajili wachezaji kweli na sio wale wa fluke. Hapa akijaribu kuwapa Yanga somo, kwa sababu ukiangalia Yanga wachezaji wao waliweza kuja, walisajili wachezaji wengi katika dirisha lile kubwa la usajili na wengi mpaka sasa tunavyoongea wameshindwa kufanya vizuri. Manara akaendelea kusema hivi: haya leo pipa la takataka mlilosema mliniwekea mimi liko wapi? Nilipoweka kwa mbwembwe nyingi, lakini uwanjani kuliko gulugulu gulgulja baraka ya Kung Fu kama Bruce Lee au Van Damme Gastadialo. Ni maneno mazito hayo Manara akijaribu kuongelea rafu mbaya ambayo alicheza mchezaji Mukoko Tonombe kwa kumpiga ngumi mchezaji anayefahamika kwa jina la John Bocco. Kwa upande mwingine Manara anasema wachezaji waliosajiliwa kwa mbwembwe ndio hao wanaenda kucheza kung fu uwanjani na kucheza taekwondo. Lakini kwa upande mwingine Baba Levo baada ya kuona Manara amecomment vitu kama hivyo, Baba Levo akacomment kwa chini na kusema hivi: namuita Babra sasa hivi. Ni kijembe kizito iko kutoka kwa Baba Levo akijaribu kumpiga Haji Sunday Manara. Kwa hiyo kwa upande mwingine tumeona Simba Sports Club wameweza kutawazwa kuwa mabingwa, na ndio hivyo Manara kama kawaida ameweza kujitamba sana. Cha kwanza ameweza kumpa pole mshikaji wake Antonio Nugaz kwa kumwaga machozi uwanjani, bila kusahau Manara ameweza kuwasi Yanga wasajili wachezaji wazuri, kwa sababu wameleta wachezaji wengi kwa mbwembwe, na mwisho wa siku wachezaji hawa hao wanakuja kucheza kung fu na kupiga watu taekwondo uwanjani. Hebu dondosha maoni yako kwa kijembe ambacho amekisema Haji Sunday Manara. Wewe unaongelea vipi? Asante, bye bye.